Yeah, ni aje wasee, ni Alberto hapa hivi. Hii place inaitwa WeaverLake. So ndakuwa naenda show hii place, niko na kama na house review. Hiyo barabara inaitwa WeaverLakeRoad, alafu towards the end of hiyo barabara ndio kuna hiyo lake inaitwa Weaver Lake. Si lake kubwa sana. Hapa ni neighborhood ya best yangu inaitwa MapleGrove. Hebu hesabu how many houses kuna swimming pool. Ukiangalia hapo hivyo kuna 1 2 3. Alafu sana angalia sasa ni evening kama 4 p.m. hivi towards the west kuna sunset. Sasa tunaenda tuna follow hiyo barabara ya WeaverLake towards WeaverLake yenyewe. Ndio lake unaona pale hivyo iko frozen kidogo juu tuko juu ya winter kabisa, lakini bado unaweza iona bado imefreeze tu sema the first 6 inches. So tuna follow na hiyo barabara inaitwa WeaverLakeRoad kwa sababu inaenda towards hiyo lake yenyewe inaitwa Weaver Lake, iko towards the end of the intersection hapo hivyo. Alafu ukiflow na hiyo barabara all the way unakaa mpaka hiyo barabara inaitwa MapleGrove Parkway, ni hapo kuna malights hapo hivyo. So ukifuata hapo hivyo all the way kuna barabara mahali imeintersect hapo hivyo, ndio kuna MapleGrove Parkway, niona sasa hapo hivyo. So hiyo from a distance kwa sunset hapo ndio Weaver Lake. Si lake kubwa sana but iko na ma neighborhood kibao hapa hivi. Hii ni place iko kama neighborhood 4, si mbaya sana, ni kama middle class to upper middle class. Nice neighborhood ku raise watoi, hata school district ni poa, si mbaya sana. So the turn around tuna face tena MapleGrove. Kuna video nilikuwa nimeanza kudo before hii hapa hivi na show mahali kuna Boston Scientific. So hapa hivi kuna chuo hapo hivyo, kuna hiyo chuo. Hii ni elementary to WeaverLake Science and Math Technology School. Sikia hivyo, WeaverLake Science and Math Technology School ndio hiyo chuo. So this is a school right here. Ukiona hivyo tuna fly through. Ndio hizo ma buildings, hizo ma parking lot. Even the chuo ya America inakaa by the way. Alafu sasa hiyo neighborhood mahali niko hapo hivyo ni after hizo ma woods. Woods ni hizo miti. Behind the woods kuna neighborhood hapo hivyo. Alafu from a distance ukiangalia further kwenda huko hivyo kuna lake zingine ziko across. Ile unaona from a distance inaitwa Rice Lake. Iko across the highway. Kuna a chain of lakes hapa by the way kadhaa kadhaa. But hiyo ni moja yao. So kuna place inaitwa Elm Creek, kuna park hapo na kila kitu. Sasa hii ndio neighborhood pia. Niko hapa tu within hapa kuna hawa ya best yangu kama kuwafanyia review the last video. So as you see unaona tuna fly hapo hivyo through the neighborhood. Alafu from a distance huko hivyo ile building kama office hiyo ni Boston Scientific. Maana kuna do job kitambo. Nikitani hivi huwezi ona Minneapolis from a distance, but unaweza angalia hapo hivyo kuna hizo ma wetlands. So neighborhood ndio hii hapa hivi as you see. So nda turn around alafu nigeuke kama mahali hao iko. Na try kuland drone pia in a way. Alafu to switch view in a few minutes. So ndio hiyo lake. So hiyo lake hapo hivyo inaitwa Elm Creek, hiyo area. Towards a distance inaitwa Rice Lake. Ndio hiyo sasa Rice Lake. Naona from a distance. So hao mahali niko ndio hapa chini, one of the houses hapo hivyo. Kama unajua van yangu, mahali van yangu iko ndio hao iko hapo basi. Next door kuna swimming pool across. It's a really decent neighborhood. Sasa tunaona baadaye basi, wazi wazi.